Ambapo kalenda kwa kalenda ya Kiyahudi ni sawasawa kwao ilikuwa mwezi wa 12.
Mm.
Kwa hiyo sasa Yoshua akaona kwamba ngoja sasa niubadilishe huu mwezi, badala yake nimwombe Mungu afanye ile siku iweze kurudi kuwa mpya tena.
Mm.
Kwa hiyo siku ikarudi ikaanza upya tena, ndio Yoshua akamaliza kuwafatiliza wale adui zake.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu mwandishi, ningesema hivyo.
Okay, sawa. Msikilizaji ambaye mara nyingi unanifuatilia kupitia chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, huwa tunapata simulizi mbalimbali pamoja na mahojiano tofauti ambayo huwa yanakufanya uweze kujua mengi sana. Sasa siku ya leo niko tofauti kidogo. Najua wengi sana hamjui sababu za YOSHUA kusimamisha, alivyomwomba Mungu ili aweze kusimamisha jua na mwezi kwa lengo la kupatiliza maadui na kutembea katika kalenda ya kimungu. Sasa kwenye hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo hawajui. Kwanza najua hujui ilikuwa ni lini ambapo YOSHUA aliweza kusimamisha jua. Cha pili pia hufahamu kwamba ilikuwa ni tarehe ngapi, lakini pia kwenye hilo hilo la kusimamisha jua pia ndio chanzo cha mwezi wa pili kuwa mfupi. Sasa haya yote mimi siwezi kuyajibia, lakini naamini kabisa niko na mtumishi wa Mungu kutoka mkoa wa Ruvuma, ataeleza kinagaubaga kabisa kuhusiana na hili jambo kiroho zaidi, ambapo basi naamini kwamba anafahamu vitu vingi zaidi. Atajitambulisha anaitwa nani, alafu ataweza kueleza kwa kina. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima wako?
Nzuri, habari ya wapi mtumishi wa Mungu?
Kwa kweli naongea kutoka Ruvuma.
Karibu mtumishi wa Mungu. Unaitwa nani na mchungaji nani wa kanisa gani?
Naitwa Mchungaji Charles Mesita wa kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania KKKT, ambayo ipo katika dayosisi ya Ruvuma mkoani Ruvuma.
Mm. Mm. Okay, kanisa la?
Kanisa la KKKT Lutheran.
Okay, sawa. Safi sana.
Ndio.
Mchungaji Charles, ubarikiwe sana. Karibu zaidi. Kuna kitu ambacho nataka nifahamu. Maana ni moja mchungaji ambaye unaandika makala tuseme kwamba kama simulizi za kiroho zaidi au mafundisho ya kiroho. Nataka tujue sababu. Najua wengi wanajua sababu ya YOSHUA kusimamisha jua ilikuwa kwa ajili ya kuwapiga, tunajua, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvifahamu. Hebu tuanzie hapo kwanza.
Nashukuru sana ndugu yangu mtangazaji, tukio ambalo unauliza kutoka katika Yoshua sura ya 10 mstari wa 12 hadi mstari wa 13.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yoshua sura ya 10 mstari wa 12 hadi 13.
Mm.
Maneno ya Mungu inasomeka hivi: Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Mstari wa 13 nasema, ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao.
Mm. Mm. Amina.
Ya, sasa kimsingi tukio ambalo tunalizungumzia ilikuwa ni ahadi kwamba Ibrahimu baba yetu akapewa yeye na uzao wake kumiliki katika nchi ya Kanaani, lakini sasa kazi hii haikuwa rahisi.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Hii kazi maanake ilitakiwa ipigane vita ya ajabu sana na vita kali, ili kuhakikisha kwamba kiungo anayetumiwa hapa kama Yoshua aweze kukamilisha vizuri ratiba hii.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa ukijaribu kuangalia hapa ni kwamba Yoshua alikuwa amebakiwa na masaa machache sana kuingia katika mwaka mwingine ulio mpya.
Mm. Mm-hmm.
Sasa na kwa hiyo anaona ya kwamba hii kazi Mungu amenipa nikamilishe mwaka huu, alafu nikijaribu kuangalia jua jinsi ambavyo linakwenda sasa, inaelekea kwenda jioni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Yoshua sasa akaona ya kwamba njia pekee, kwa sababu Mungu ametaka tukamilishe kazi ndani ya mwaka huu.
Mm.
Kwa hiyo ndipo akaingia kwenye kuomba jambo hili la kusimamisha jua, na tukio hili lilitokea tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 1207 kabla ya wakati wa Kristo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Kwa ujumla wake ni takriban miaka 3224 hivi iliyopita.
Mm-hmm.
Sasa kama kielelezo cha kalenda ya kibibilia ama ya Kiyahudi iliyo katika picha ambayo nikaionyesha kwenye mitandao yangu ya kijamii.
Mm. Mm. Mm.
Huyo Yoshua aliangalia idadi ya maadui ambao wanapaswa kumaliza kabla ya siku haijaisha, na hapo kwa jumla ilikuwa jioni kama nilivyotangulia kuzungumza hapo awali.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo akaona kwamba upo umuhimu mkubwa sana wa Yoshua kumwomba Mungu ili atembee katika ratiba kibiblia ambayo imewekwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kimsingi ni mwandishi wa habari, hizi miezi ambayo tunayo kwa sasa hivi ni tukio gumu sana kulieleza kwa undani zaidi kwa simu, lakini hili tukio la miezi kwa ujumla linatofautiana kati ya miezi ya kibibilia na hii miezi yetu ya nini ya Kiswahili au ya Kiingereza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo sasa mzunguko wake ulimhitaji Yoshua kuweza kumaliza miezi ambayo alikuwa nayo, ambapo kwa jumla tunajua kwamba dunia inapojizungusha katika mhimili wake tunapata sasa kwa siku 365 tunapata majira ya mwaka mzima.
Mm. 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 Mm.
Sasa Yoshua alichoomba Yoshua hapa ilikuwa ni kwamba ameona kabisa kwamba sasa hivi hapa mwezi na jua ndio zinaamuru katika hali ya majira.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo akaona kwamba ni lazima akabiliane na kalenda ya kimungu.
Mm.
Ndio basi hapo tunamuona kwamba siku akaamua sasa kubadilisha, na akaona ni lazima sasa mabadiliko yatokee ya siku.
Mm.
Na ndio maana tukio hili ambalo unaliulizia ndugu mwandishi lilisababisha sasa mwezi wa pili ambao ni mwezi Februari ukawa sasa na siku chache, kwa maana inakuwa na siku 28 kwa mwaka mdogo, na wakati mwingine kwa mwaka mkubwa inakuwa na siku 29 kwa ule mwaka ambao unakuwa ni mkubwa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Sasa Biblia si kitabu cha hadithi kama ambavyo mtu anaweza kusoma tu kama gazeti.
Mm.
Kwa ujumla kila jambo ambalo linasomwa linakuwa na tafsiri yake.
Mm.
Kwa hiyo lengo kubwa la Yoshua kusimamisha jua ilikuwa ni kwamba kupatiliza wale maadui ili kwamba atimie au utimize ule wakati wa wewe kupambana vizuri.
Mm. Mhm.
Na jambo hili kiroho tunasema kwamba hii inaitwa upako wa kumaliza kazi, kwa maana ya kwamba Mungu kama amekuambia kwamba jambo hilo unatakiwa ulifanye ndani ya muda huu, muda ule ukishapita, alafu wewe ukawa hujamaliza lile jambo, matokeo yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kingine kinazaliwa ambacho hicho kitu kinaweza kaja kikaathiri kazi ya Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kila mwezi unakuwa tayari Mungu alikuwa ameachilia upako fulani.
Mm.
Sasa katika mwezi huo wa mwezi wa ngapi, wa pili, ambapo kwa kalenda ya Kiyahudi ni sawasawa kwao ilikuwa mwezi wa 12.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa Yoshua akaona kwamba ngoja sasa niubadilishe huu mwezi, badala yake nimwombe Mungu afanye ile siku iweze kurudi kuwa mpya tena.
Mm.
Kwa hiyo siku ikarudi ikaanza upya tena, ndio Yoshua akamaliza kuwafatiliza wale adui zake.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu mwandishi, ningesema hivyo.
Okay, sawa. Okay, Mchungaji Charles, jua lilisimamishwa kwa masaa mangapi?
Ndio. Kimsingi bado haijaeleweka sana jinsi ambavyo ilikuwa imezungumzwa kihistoria, lakini kwa kuwa kibibilia inasema kwamba ikawa jioni ikawa asubuhi siku moja, kama vile kwenye uumbaji jinsi ilivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa tafsiri ya haraka haraka ya kithiolojia na ya kiroho, ungesema kwamba hiyo siku haikuanza tena upya, ni siku ambayo ilianza upya kiroho, lakini katika ulimwengu wa mwili watu wangeweza kuona kwamba siku ilikuwa kama vile vile ilivyokuwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Yoshua alibadilisha huu mfumo, maanake ni kwamba hiyo jua kama lilikuwa limesimama, basi ndani yake sasa ingepoteza basi masaa yale 24, lakini ulimwengu kwa haraka ukuweza kutambua jambo hilo mpaka alipokuja kufanya research baadaye sana.
Mm. Mm. Okay, kwa maana kwamba siku hiyo wakujua kwenye ulimwengu wa kimwili, lakini ulimwengu wa roho kuna kitu kilifanyika kwamba wataalamu au watafiti waliona kwamba hawakuona mabadiliko yoyote katika mzunguko wake wa jua kila siku.
Ya waliona kipractice, walikuja
Mm.
walishuhudia baada ya kuona kwamba kuna hali fulani ya hizo siku kuwa chache, hiyo ni siku katika mwezi ambao sasa tunasema kwamba sawa mwezi wa pili, ambapo sasa Wayahudi wao ndio walikuwa wanataka kumaliza nini, walikuwa wanataka kumaliza siku.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ikaonekana ya kwamba baadaye ulivyobadilisha huo mfumo tayari, maanake kama siku ikawa inaanza upya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wataalamu wakaja kugundua pia hicho kitu ya kwamba kwa kweli siku iliposimama, yaani maanake sio kwamba dunia ilivyosimamishwa katika mwili wake, ndipo ikaonekana ya kwamba ile siku inakuja inaanza upya tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Hata wataalamu waligundua hicho kitu ya kwamba kwa kweli hii siku ilikuja kuanza upya kwa namna hiyo.
Okay, sawa.
Hiyo
Mchungaji Charles, na vitu vingi sana vya kufahamu. Sasa hebu tueleze kwa undani zaidi kwenye ishu ya kusimamisha jua. Najua umeeleza kwamba kwa sababu ya alitaka apigane na watu, lakini hawajui watu kwa kina zaidi. Hebu tudadafulie kidogo tena.
Aha. Kwamba kama ilivyosema hapo awali kwamba tukio hili ndio lilisababisha kwamba mwezi wa pili ambao ni Februari ukawa na siku chache, kwa maana ya kwamba ikawa na siku 28 kwa mwaka mdogo na 29 kwa ule mwaka ambao ni mkubwa.
Okay, sawa. Tuje katika maisha sasa ya kawaida.
Ndio.
Kwamba ile nguvu ambayo Joshua alitumia kusimamisha, kumwomba Mungu ili asimamishe jua liweze kupigana maadui zao. Umesema kitu cha kwanza kuna upako wa kumaliza kazi. Labda kuna kitu kingine ambacho kinaweza kupata tafsiri nzuri kupitia andiko ile, kupitia tukio hili la mtumishi Nabii Joshua.
Aha, kwamba jambo lingine ambalo tunaweza tukajifunza katika tukio la kusimamisha jua. Ya, jambo lingine ni kwamba ni muhimu kutembea katika kalenda ya kimungu, kwa sababu kuna baadhi ya maombi tumekuwa tukiyapeleka kwa Mungu bila kuzingatia kama msimu huo ni msimu wa kuomba jambo hili au kuomba jambo lile. Najua katika Biblia tumeelezwa kwamba tuombe bila kukoma, kama vile Paulo anapoandika katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 anasema ombeni bila kukoma. Lakini Biblia haikusema tuombe nini na tuombe wakati gani, ila ukichunguza vizuri Biblia kwa umakini sana utagundua kwamba karibu kila mwezi kuna vitu ambavyo Mungu huwa anaviachilia. Labda nikupe mfano mdogo. Wewe mwandishi, kwa sababu na wewe pia unaandika makala mbalimbali, utagundua kwamba kuna wakati mwingine unapotembea makanisani unakuta wakati mwingine kuna fundisho fulani linatembea sana kuliko kawaida. Kwa mfano, kwa sasa fundisho ambalo linatembea sana makanisani ni kuhusu nguvu ya imani, hasa katika kipindi hiki ambacho dunia inapambana sana na korona. Karibu kila kanisa utakalokuwa unatembelea ukichunguza, unaona kabisa karibu kila kanisa wanazungumzia habari za imani.
Okay.
Iwe unakwenda kwenye semina, unakwenda kwenye warsha, makongamano mbalimbali. Kipindi hiki maanake ni kwamba tunazungumza sana kwa habari ya imani.
Okay.
Kwa hiyo maanake ni kwamba kalenda ya kimungu imejitengeneza kwamba wakati kanisa lijifunza habari hizo za imani, sio jambo tu la kwamba kanisa lenyewe limeamua ndio tujifunze hivyo, ila ni kwamba haya ni majira ya msimu mpya ambao Mungu anataka watu wajifunze kuhusu habari za imani. Maanake ni kwamba lengo kubwa la kubadilisha huo mzunguko wa jua ni kurahisisha pia kutembea katika majira ya kimungu. Unajua mwandishi, tunakosea sana katika ulimwengu wa leo. Kwa mfano, watu wanasema tunasherehekea mwaka mpya ile saa ngapi? Saa 6 dakika 1. Ya, wengi wanasema tunasherehekea mwaka mpya saa 6 dakika 1. Lakini katika uhalisia ile saa 6 dakika 1 tayari inakuwa ile ni ndani ya siku nyingine ambayo tayari imetangulia hapo awali. Kwa maana ya kwamba Biblia inaposema ikawa jioni ikawa asubuhi, maanake ni kwamba katika hali ya kawaida msingi wa kiroho siku mpya inatakiwa kuanza jioni, lakini matokeo yake watu wanakuja kusherehekea mwaka mpya usiku. Sasa hiyo inakuwa tofauti kabisa na kalenda ya kimungu. Kwa hiyo ukitembea katika kalenda ya kimungu ndio inakuwa hivi.
Kwa tafsiri hiyo Pastor, kwamba ungekuwa wewe ungeamuru watu wanasherehekea kuanzia saa ngapi sasa siku ya mwaka mpya?
Ya, siku ya mwaka mpya ni mara tu baada ya jua kupunga. Maanake ni kwamba kuanzia pale saa 12 jioni jua linapokuwa linazama pale, maanake ndio siku mpya pale inakuja inazaliwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa pendekezo langu mimi ikawa jioni ikawa asubuhi siku moja, maanake hiyo jioni pale ndio siku ya kwanza kushangilia, na ndio maana unakuta wakasema kwamba ikawa jioni siku ya maandalio ya nini, maandalio ya Sabato. Kwa hiyo maanake ni kwamba hili jambo kwamba kila kitu kinakuwa na maendeleo yake. Kwa hiyo siku mpya huwa inaanza jioni. Ya,
Okay, hongera sana Pastor kwa maelezo ya kina kuhusiana na hilo mtumishi wa Mungu.
amina.
Okay, kwa hiyo upako wa kumaliza kazi pia umezungumza pia jambo jingine pia hapa.
Ndio.
Kitu gani kingine ambacho labda kwenye tukio la Joshua tunaweza tukajifunza?
Tunaweza tukajifunza kuwa na maamuzi magumu na sahihi kwa wakati sahihi.
Kwa maana kwamba lile ambalo linapaswa kufanyika leo kwa kweli lifanyike leo bila kungoja kesho. Ya, hiyo nayo inaweza kutusaidia kwamba Mungu anataka kuangalia kwamba je, sisi tunakwenda kulingana na kile ambacho Mungu anataka tukifanye leo, ule utii. Kwamba kitu cha kufanya leo kwa kweli tukifanye leo.
Okay.
Hivyo jambo lingine ambalo pia tunajifunza. Alafu tumeongeza pia kwamba kuwa na imani sio kuwa na mashaka. Kwamba hata Yoshua hakuwa na imani ambayo ilikuwa ina mashaka. Alijua kabisa kwamba nikiomba basi hapa lazima kitu kinaweza kikatokea. Kwa kifupi, mwandishi wa habari, ningesema hivyo.
Okay, nimefurahi sana mtumishi wa Mungu kwa ishu hiyo ya sababu za kusimamisha jua na kila ambacho basi kilipelekea mpaka mwezi wa pili kwa mfupi, lakini pia tumejua ni tarehe ya tukio husika, ingawa biblically hatuwezi kuona andiko ambapo limeandikwa. Sasa watu watajiuliza, sasa mchungaji Charles katoa wapi tarehe hii ya tarehe 10 mwezi ya tarehe 20 mwezi wa 10, na pia kajuaje kuhusiana na ilikuwa mwezi wa ya na hii tukio mwezi wa pili? Kibiblically inakuwaje hapo mtumishi?
Ni kweli kimsingi kwa upande wa Biblia si lazima kila kitu kiwe kimeandikwa kwa mtu athibitishe, isipokuwa kuna vitu vingine ni vya kizuoni au kisomi zaidi ambavyo mtu anavipata mara baada ya kuingia darasani. Na ndio maana tunasema ni muhimu sana watumishi wa Mungu kupitia vyuo mbalimbali vya theolojia, kwa sababu ndani yake anaweza akapata na kujifunza vitu vingi zaidi ambavyo si lazima kwamba vile vimeandikwa moja kwa moja katika Biblia, kwa sababu historia ambayo tunaizungumza kuna mambo mengine ambayo ni extra biblical evidence, yaani kwamba yako nje kidogo na ushahidi wa kibibilia, lakini wa kiziada, kwamba inaongeza uziada sana na uzito fulani. Kwa hiyo haya ni mambo ya kihistoria na uchambuzi zaidi wa ndani zaidi wa kisomi zaidi au wa kizuoni.
Wa kibiblia maanake unakuwa nje ya kibiblia, uko ndani ya kibiblia.
Maanake unakuwa ni ndani ya Biblia, lakini unaelezewa tu kwamba hiyo tukio lilitokea wakati gani. Unajua ndugu mwandishi, na ndio maana mwishoni mwa Injili ya Yohana anasema ya kwamba kuna mambo mengine mengi aliyofanya Yesu ambayo hayakuandikwa huko katika Biblia. Na kama kila mmoja lingeandikwa, basi hata ulimwengu usingetosha kwa zile idadi ya vitabu ambavyo vimeandikwa. Kwa hiyo maanake ni kwamba kuna vitu vingine tunavifahamu baada ya kwenda chuo na kusoma zaidi na kuchambua. Na si rahisi sana kwamba kila kitu kikawa kimeonyeshwa katika Biblia moja kwa moja. Ni vitu vya kihistoria zaidi na kiuchambuzi.
Okay. Sawa. Tunashukuru sana mchungaji Charles, pia nashukuru sana kwa maelezo yako mazuri ambayo basi umeweza kunipatia. Pia nikurudishe nyuma kidogo mtumishi wa Mungu. Sasa kwa tafsiri yako, labda kwa vile ambavyo unajua umesoma chuo cha Biblia, mtumishi wa Mungu, umesoma vizuri Biblia, unamjua vizuri Joshua. Tunajua Joshua ndo aliyekabidhiwa kijiti na Musa. Kwamba yeye ndo atavusha wana wa Misri. Sasa tunajiuliza hivi Musa alienda wapi? Kuna maswali sana. Musa alienda mbinguni ya kwenda mbinguni? Musa na kaburi la Musa liko wapi?
Okay. Sasa ningedhani hilo pengine ni swali lingine kidogo ambalo liko nje kidogo ya sisi ambayo tutazungumzia hapa. Lakini kimsingi kaburi la Musa liko pale juu ya ule mlima ambao aliambiwa kwamba atapanda kule. Na wana wa Israeli walimlilia Musa kwa muda wa siku hizo ngapi? 40 kwa ujumla. Ya, nilifikiri kwamba jambo hili kwa sasa tungeliacha kwanza, alafu na saa muhimu zaidi kulizungumzia kwa sababu ni tukio ambalo linatutegemea zaidi na ina uchambuzi wa kutosha pia.
Okay, asante. Basi nadhani next time tutazungumza kuhusiana na hiyo jambo la Musa na vitu vingine, lakini kwa leo basi ubarikiwe Pastor. Hebu tutajie namba yako ya simu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani na wapi, ili mtu basi aweze kama atakuwa na swali la kuuliza kuhusiana na tukio la Joshua kusimamisha jua na vitu ambavyo wewe umevieleza.
Ndio.
Okay, tutajie namba ya simu.
Ya, namba yangu ya simu ni 0765 680 67. 0765 80 67. Na kwa mitandao ya kijamii hasa Facebook, natumia zaidi Facebook. Najulikana kule kwa jina la King Charles Peter.
King?
King Charles Peter. Ndio kwenye Facebook ukiingia ukatafuta unaweza kunipata hapo. Au la, unaweza kunipata pia kwa page ya Facebook Mchungaji Charles Julius Peter.
Ubarikiwe zaidi Pastor, nadhani tuendelea kuwasiliana na Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana.
Asante zaidi. Huyo ni mchungaji Charles Peter kutoka kanisa la KKKT pande za pale Ruvuma, akieleza kuhusiana na namna ambavyo anafahamu alivyosoma kuhusiana na tukio la Joshua kusimamisha jua na vitu vingine vingi. Kikubwa sana kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Usisahau kulike, kushare na comment pia uweze kushare na wengine. Kumbuka next week tutapata nafasi pia kuzungumza kuhusiana na tukio la Musa, misukosuko ya Musa na kaburi lake la Musa. Watu wanaelewa tu lakini nje na Biblia, yani hapa tutakuwa tuko nje na Biblia, yani tunazungumzia kibiblical, lakini pia tutatoka nje namna ambavyo vyuoni watu wanafundishwa, wale ambao wameenda chuoni kwa ajili ya kusomea uchungaji na vitu vingine, theolojia na mambo mengine mazuri ya kimungu zaidi. Naamini kabisa utaenjoy. So uwe na siku njema.